Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Kama ilivyo ada, mtazamaji, tunakutana hapa kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu ili kujuzana kuhusiana na masuala kadha wa kadha yanayotekelezwa na serikali kupitia Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, hususan katika kudhibiti sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, LATRA ni taasisi ya umma ambayo ipo chini ya Wizara ya Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Na LATRA, mtazamaji, nikukumbushe kwamba inadhibiti sekta ndogo tatu ambazo ni sekta ya usafiri wa barabara, sekta ya usafiri wa reli pamoja na sekta ile ya usafiri wa waya ama kwa kimombo inafahamika kama cable transport. Kipindi cha leo, mtazamaji, kinaangazia jukumu kubwa kabisa la LATRA katika kudhibiti treni hii ya kisasa kabisa maarufu kama treni ya SGR.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Mtazamaji, huduma za usafiri wa SGR zilianza rasmi kutolewa na shirika la reli Tanzania ama TRC mnamo pale Julai 25 mwaka huu 2024, lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi safari hizi pale Agosti mosi mwaka huu 2024. Mtazamaji, nami moja kwa moja nikupeleke kwa Mhandisi Moses Nyoni ambaye ni afisa mkaguzi wa reli mwandamizi kutoka LATRA, ambaye hapa anaelezea dhana ama jukumu kubwa kabisa la LATRA katika udhibiti wa sekta hii ndogo ya usafiri wa reli hapa nchini.
LATRA kama mdhibiti wa usafiri wa ardhini katika sekta hii ya reli, tuna jukumu kubwa katika maeneo makubwa mawili. Upande mmoja ni masuala ya kiuchumi, tunasema economic regulation, lakini upande wa pili tuna jukumu katika masuala ya safety, kwa maana ya usalama. Na jukumu letu katika masuala ya usalama linaingia hasa katika maeneo mawili makubwa. La kwanza ni kipindi ambacho tunafanya ujenzi, kutekeleza ujenzi wa mradi, na pili tunapokuja katika uendeshaji au utoaji wa huduma zilizozingatiwa.
Mtazamaji, bado tupo na Mhandisi Moses Nyoni na hapa anaelezea kwa kina kuhusiana na jukumu la LATRA hasa katika usafiri huu ama huduma hizi zinazotolewa na TRC za usafiri wa reli ya kisasa.
Katika ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya SGR, LATRA imeshiriki kikamilifu katika kila hatua, kwa maana ya kuanzia ujenzi wa miundombinu, ukamilishaji wake, lakini vile vile katika kipindi hichi ambacho tunaendelea na utoaji wa huduma kwa maana ya service operations. Na ushiriki wetu ulikuwa katika maeneo hayo kama ifuatavyo. Kwa swala la ujenzi, LATRA tulianza tangu hatua za awali ambapo wakati TRC anatekeleza ujenzi na mkandarasi, sisi tuliingia pale kufanya ukaguzi wetu kwa mara kwa mara. Tulikuwa tunafanya kaguzi za kushtukiza na kaguzi ambazo ziko kwenye vipindi vya mwaka kwa maana ad hoc na scheduled inspections. Na baada ya kukamilisha ujenzi, taratibu kwa mujibu wa kanuni zinawaelekeza TRC kuja tena LATRA kufanya submission kwa maana ya mawasilisho ya vile ambavyo wamevifanya kipindi cha ujenzi, na sisi tukakagua na kujiridhisha kuona kwamba vigezo na viwango vilivyowekwa kikanuni na kisheria vya kiusalama vimefuatwa. Baada ya kutoka hapo, tunaingia katika hatua ya utoaji huduma. Katika utoaji huduma, kama tunavyotambua kwamba hizi ni huduma za treni na treni zinahusisha mabehewa, vichwa, kwa maana mabehewa za coaches na wagons, kwa maana mabehewa ya mizigo na abiria na mitambo mingine ambayo inasafiri juu ya reli. Kwa hiyo LATRA jukumu letu hapo sasa linakuja kwa kutumia tena kanuni zile zile za approval of new works and rolling stocks ambazo tunasema ni uthibitishaji wa miundombinu mipya pamoja na mitambo na vifaa vinavyotembea juu ya reli. Sasa kwenye uthibitishaji huku LATRA tuna jukumu kubwa la kuangalia sasa ile mitambo na mabehewa na vichwa vya treni vinavyoletwa vimekidhi vile viwango ambavyo vimewekwa kikanuni na kisheria. Kwa hiyo kwa sasa hivi jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwanza kwenye hizi huduma zinazotolewa abiria ambaye ndio mlengo mkuu anapata huduma stahiki, kwa maana huduma ambayo imewekwa kwa mujibu wa viwango vilivyozingatiwa. Abiria huyu anaponunua tiketi, basi tiketi ile kweli inamuonyesha anapotoka na anapokwenda. Lakini pia abiria huyu anapofika kituoni, Apokelewe na kupewa maelekezo sahihi kuhusu safari yake. Lakini pia abiria huyu anapokuwa ndani ya treni katika safari yake awe anapewa taarifa na huduma ambazo zinaendana na nauli aliyolipa, kwa maana zile passenger information system zifanye kazi ipasavyo. Hata inapotokea dharura, abiria ana haki vile vile ya kupata taarifa za kuelezwa nini kimetokea na ni hatua gani zinachukuliwa ili kuitatua hiyo changamoto ilijitokeza ili aweze kuendelea na safari kama ambavyo ameelekezwa kwenye tiketi yake. Tunaendelea kufanya hizi kaguzi na kwa utaratibu tuliouweka tunatoa taarifa mbalimbali maeneo ambayo tunahisi kunahitaji maboresho, na kwa mujibu wa sheria taarifa hizi zinakwenda katika vyombo husika vile vile, na tunafuatilia utekelezaji wake kwa muda uliopangwa, kama ni kwa mwezi au katika vipindi vya nusu mwaka na mwaka mzima.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya. LATRA.
Mtazamaji, Bwana Abdallah Mwagama ni mkurugenzi wa udhibiti uchumi kutoka LATRA, na hapa anaelezea ni kwa namna gani mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kwa kushirikiana na wadau inavyohusika moja kwa moja na upangaji wa nauli.
Kiufupi, mchakato wa maandalizi ya nauli ni mchakato shirikishi, huwa unaanzia kwa mtoa huduma mwenyewe. Kwa maana hiyo kwa SGR ni TRC, Shirika la Reli Tanzania, linawasilisha maombi yake LATRA ikiainisha nauli ambazo inapendekeza itoze abiria na ikionyesha sababu kwa nini inataka kutoza nauli hizo. Sasa sisi kama mamlaka, swali la kwanza kabisa huwa tunataka tupate maoni ya wadau. Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba huu mchakato ni shirikishi. Tunapata maoni ya wadau kwa njia mbalimbali. Kurugenzi yangu pia huwa inafanya tafiti, kwa hiyo tunaweza kukusanya maoni kwa kupitia tafiti. Na hata yeye TRC alituletea tafiti, lakini baadaye tunaita mikutano ya wadau, tunakaa na wadau, tunawaonyesha, tunatoa yale mapendekezo na wao wanatupa maoni yao, wanatupa maoni kwamba inaweza kulipika, inafaa kulipika, lakini hata ikifaa kulipika wanatarajia huduma ziwe za aina gani. Tunapokea yale maoni. Baada ya pale mchakato unaendelea tena, tunapata maoni ya maandishi. Kunakuwa na siku kadhaa zinatengwa, zimeelekezwa katika sheria na kanuni za kupokea maoni ya maandishi. Baada ya pale sasa kupokea yale maoni, kujua wananchi ambao ndio watakuja kulipa hizi gharama, watakuja kulipa hii nauli, wanasemaje. Baada ya pale sasa tunaingia kwenye mchakato wa kihesabu kufanya yale maombi waliotuma wenyewe TRC tuliyapitia, tukabaini wataendeshaje. Tunataka tuelewe mchakato mzima wa uendeshaji utakuwaje na gharama ambazo zitaingiwa katika kila eneo la uendeshaji, ili baadaye ile ndio inakuwa sasa msingi wa nauli kwa maana ya kurudisha gharama zile za uendeshaji, lakini pia tunaiweka katika mazingira ambayo italipika na abiria kama walivyotuambia kwenye maoni yao. Baada ya mchakato huo, pendekezo hili tunalipeleka kwa bodi ya wakurugenzi wa LATRA inayoongozwa na Profesa Ahmed Ame, ndio mwenyekiti wetu wa bodi. Tunaipeleka kule, wana wao wanaitathmini, ina maslahi yote ya nchi yamezingatiwa, maslahi ya abiria, maslahi ya shirika tunalolisimamia pia ambalo linatoa huduma, kwa maana hiyo shirika la reli TRC, kuhakikisha kwamba na wao hawaondoki kwenye biashara, lakini kuangalia pia maslahi ya serikali ambayo ndio mwekezaji mkubwa kwenye SGR kwa maana ya ujenzi na ununuzi wa vifaa vyote. Tutaangalia pia huko maslahi yamezingatiwa. Basi baada ya pale bodi inaidhinisha, lakini pia inakuwa imekusanya maoni pia ya serikali pia kama mwekezaji mkubwa kwenye hii, ilikusanya maoni ya serikali kwa sababu ndio mwekezaji mkubwa. Baada ya pale inaridhia zile nauli, ikisharidhia inatoka amri ya bodi, inatangazwa. Kama mtakumbuka tarehe 14 mwezi Juni ilitangazwa amri ya bodi kuhusu nauli hizi.
Mtazamaji, abiria ambao wanatumia usafiri huu wa treni ya hii ya kisasa ya SGR wanazungumziaje huduma hii?
Usafiri wa kisasa wa treni ya SGR tuseme umekuja kufanya mapinduzi ya usafiri kwa sababu imeweza kurahisisha jambo la kiusafiri.
Zamani ilikuwa watu wanatumia usafiri zaidi ya masaa 8 au kuendea juu hapo kwa kutumia usafiri mwingine, lakini kuja kwa SGR imeweza kurahisisha kwa sababu tunaweza kuweza kufika sehemu ambazo tunaenda kiurahisi. Tunapata huduma ya usafiri wa express hata kama na ile ya vituo kimoja baada ya kimoja, lakini inatumia muda mchache kiufasaha zaidi. Hiyo italeta kitu kizuri katika mapinduzi ya kimaendeleo ya nchi katika nyanja za kibiashara na fursa nyingine zaidi.
Mimi binafsi naipongeza sana serikali ya awamu ya tano na ya sita kwa juhudi za kutuokoa, kwani sasa hivi tunasafiri kwa raha sana. Nimepanda treni kuja huku Jumapili, treni ile ya saa 4 kasoro, nimefika salama, huduma ni nzuri, unafika bila kuchoka, unafanya shughuli zako kwa wakati. Nimekaa wiki moja, nimemaliza shughuli zangu na leo narudi Morogoro.
Na hapa nilipo nipo Dodoma. Tulikuwa na shughuli yetu, tumekuja Dar es Salaam kutoka Tanga, then tukapanda SGR ya asubuhi kuja Dodoma. Tulikuwa na shughuli yetu na tumekuja watu zaidi ya 30. Kiukweli mategemeo ya usafiri tulivyotarajia tumekuta ni vile vile, na isingeweza kuwa ni tungeweza kufanya hiki tulichokifanya leo kwenda na kurudi Dodoma kama si usafiri wa treni. Kiukweli huduma ni nzuri na hasa urahisi wa kukata ticket online. Kwa mfano mimi wakati niko Tanga nimekata ticket, wakati niko Tanga nikaja zangu Dar es Salaam, na huduma zilikuwa ni nzuri kabisa.
Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa watu.
Mtazamaji, Mhandisi Machibya Shiwa yeye ni mkurugenzi wa miundombinu ya reli kutoka TRC na hapa anaelezea kwa fupi kuhusiana na majukumu ya TRC.
TRC ni shirika la reli ambalo limeanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2017 baada ya iliyokuwa RAHACO na TRL kuunganishwa na kuwa shirika moja. Na TRC ina wajibu wa aina mbili. Ya kwanza ni kuendeleza na kusimamia miundombinu ya reli. Wajibu wa pili ni kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Hayo ndo majukumu makuu ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, bado tupo na Mhandisi Shiwa na hapa anaelezea jinsi TRC inavyoendesha ama inavyotoa huduma hizi ndani ya treni hii ya kisasa, yani SGR.
Na uendeshaji huu wa reli ya SGR tulianza rasmi tarehe 25 kuendesha kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituzindulia rasmi safari zetu za usafirishaji wa abiria kati ya Dar es Salaam na Dodoma tarehe mosi Agosti 2024. Tunaendelea kutoa huduma zetu kwa kiwango cha juu kabisa, na imani wananchi wanaifurahia huduma yetu, na pale penye changamoto, penye maboresho, wananchi wanatoa maoni yao na sisi tunayafanyia kazi, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kuyafanya. Moja ya changamoto kuu tuliyokuwa nayo ni tiketi, ukataji wa tiketi mtandao, lakini mpaka sasa hivi changamoto tumeweza kuiclear na mtu yeyote yule akiwa sehemu yoyote ile anaweza akaandaa safari yake akapata tiketi kutoka kwake na akafika mpaka hatua ya mwisho kabisa ya kuwa na tiketi akanayo kwenye simu, hana haja ya kuja kuprinti shirika la reli Tanzania kwenda kuprinti kuwa na hard copy ya hiyo tiketi. Na pia tunaomba hii tuizungumzie kwamba ni sehemu mahususi ya kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu. Kwa unapokuwa na tiketi yako kwenye simu janja, kwa unaweza ukaja nayo kwenye kituo chetu kaskani, kwenye barcode zilizopo kwenye kituo chetu cha station, na ukaweza kuingia kwenye train na kufanya safari yako.
Bado tupo na Mhandisi Shiwa na hapa anaelezea ushirikiano mzuri uliopo kati ya LATRA na TRC.
Na sisi ni watoa huduma. Sasa lazima uwe na jicho la pili linalokuangalia unavyotoa huduma zako, ikiwemo unavyofanya matengenezo ya vitendea kazi vyako, unavyofanya kazi ya utengenezaji wa njia yako na uboreshaji na maintenance zozote. Sasa LATRA sisi kwetu ni jicho. Kwa hiyo anashiriki kama jicho kuhakikisha kwamba mahitaji, yani unapotoa huduma lazima iwe na ubora, lazima ipo mtu anaihakiki, anaifanyia inspection kuangalia kwamba huduma yako unayoitoa inaenenda na viwango vinavyotakiwa. Kwa sisi LATRA ni mdau mkubwa kwetu sisi kama TRC kuhakikisha kwamba huduma tunayotoa, vyombo vyetu vinavyobeba viko salama, na kama kuna mapungufu anayaleta kwa TRC na sisi tunayafanyia kazi. Kwa sisi LATRA hakuna sehemu tutafanya huduma ya uendeshaji wa treni bila kuwa na mdhibiti. Na mdhibiti maana yake ni nini? Si kukuzuia wewe. Yaani kuna watu wanafikiri mdhibiti maana yake ni kukukwamisha. Sio kukukwamisha. Ni jicho linalokuwezesha wewe kwamba mimi kama mimi siwezi kujiassess, mimi kama mimi siwezi kusema kwamba kitu changu kiko sawa, lakini hapo kuwepo jicho la pili kuna ile accountability. Kwa hiyo LATRA anaingia kwenye nafasi yake. Anasema chombo hiki nimekikagua na naona kiendelee na safari, chombo hiki inawezekana kuna mapungufu moja mbili yafanyiwe kazi. Kwa sisi hakuna sehemu tunaweza tukaendesha bila kuwa na mdhibiti.
Mtazamaji, ni mambo gani hasa ya msingi yanayopaswa kufuata na abiria anapokuwa ndani ya usafiri huu wa SGR?
Abiria anapokuwa ndani ya treni ya SGR kuna vitu ambavyo tumeainisha kwamba hapaswi kuvigusa au kuvioperate, kwa maana ya kuvifanyia kazi pasipokuwa na ruhusa maalum kutoka kwa wahudumu. Kwa mfano hapa tupo ndani ya behewa, abiria anapokuwa amefika, ameshaingia, ameshakaguliwa na wahudumu, ameingia kwenye behewa, ataingia kwa ajili ya safari. Lakini kama anakuwa anafanya mienendo yake mingine humu ndani, kuna maeneo ya kiusalama kama unavyoona hapa, kuna distribution box. Hii inahifadhi sakiti za umeme ambazo ni moja ya vitu muhimu sana katika kuendesha treni yetu. Kwa hiyo abiria hawatakiwi kufungua wala kujaribu kugusa distribution box. Lakini utaona kuna katazo jingine hapa. Treni inapokuwa inatembea, abiria haruhusiwi kushika kioo wala kuegemea mlango huu, kwa sababu ni mlango wa nje na kipindi treni inatembea itakuwa katika mwendo kasi wa hali ya juu. Lakini vile vile kuna hii lock hapa. Hii ni lock kwa ajili ya kufungua milango wakati wa emergency. Mambo haya yote yatafanyika kwa maelekezo maalum kutoka kwa wahudumu, lakini abiria akiwa mwenyewe peke yake haruhusiwi kushika wala kutumia maeneo haya. Vile vile unaona kuna kitu kinaitwa fire extinguisher kiko hapa. Kama tunavyojua fire extinguisher ni kwa ajili ya kuzimia moto unapokuwa umewaka katika hali ya hatari. Kwa hiyo abiria akiwepo kwenye behewa hatakiwi kugusa hii mpaka inapokuwa imetokea hatari ya moto. Lakini kuna control box hapa. Hii ni kwa ajili ya umeme. Umeme wote unaovunwa kwenye treni na kwa kutumia pantograph unakuja kwenye mabehewa kwa kutumia control box, na hapa ndo ile migawanyo yote inafanyika. Kwa hiyo abiria pia haruhusiwi kugusa wala kushika maeneo haya. Lakini kuna kitu kingine muhimu sana. Ukisoma hapa kwenye ubao kuna maelekezo ya namna gani abiria atatoka kwenye behewa hili inapotokea dharura, labda ni moto au treni imepata hitilafu ya aina yoyote. Lakini katika kutumia dharura hizi kuna vitu hivi vimewekwa hapa kwa ajili ya kuvunjia haya madirisha kwa ajili ya kutoka. Hivi navyo vinafanya kazi au vitaruhusiwa kutumika katika dharura tu. Kwa hiyo abiria akiingia haruhusiwi kutumia hivi mpaka amepata maelekezo maalum kutoka kwa watoa huduma. Lakini vile vile mlango huu wa kuingilia wakati treni inasafiri inatembea unapaswa kuwa umefungwa. Kwa hiyo abiria haruhusiwi kuufunga na kuufungua bila ruhusa ya wahudumu. Lakini vile vile kitu cha mwisho kabisa, kuna emergency simu ya dharura hapa. Hii ni kwa ajili ya matumizi ya wahudumu kwa ajili ya kuwasiliana na watu wakaguzi wa treni na watu waliopo katika chumba cha kuendeshea treni. Lakini abiria vile akiwa katika behewa haruhusiwi kutumia simu hii. Hii ni kwa ajili ya matumizi ya wahudumu tu. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndio vitu ambavyo tumeviweka vya kiusalama ambavyo abiria kwa maelekezo maalumu tu ndo anaruhusiwa kuvitumia na si vinginevyo.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, ni kwa namna gani uwapo wa treni hii ya kisasa yani SGR unachangia kwa kiasi kikubwa katika swala zima la uchumi pamoja na masuala mbalimbali ya kijamii?
Asante. Ufunguzi au kuanza kwa huduma za SGR ni swala zuri, ni swala la kiuchumi, ni swala la kijamii, Kama wote tutakuwa mashahidi na sisi tunafuatilia maoni ya wadau mbalimbali, inaonyesha kwamba wananchi wengi wamefurahi sana na kuanza kwa huduma hii. Kwanza kabisa wananchi wamefurahia na ubora wa huduma, wamefurahia na kwamba wanasafiri muda mfupi, muda umepungua sana, muda umepungua kutoka masaa karibu 8 ya kutoka kwa mfano Dar es Salaam kuja Dodoma, na sasa ni kati ya masaa 3.5 na masaa 4, ambao wamepunguza karibu nusu ya muda wa safari. Muda wa safari ukipungua maana yake nini? Sisi kama wadhibiti wa usafiri, wa huduma za usafiri, ni swala la muhimu sana. Unapopunguza muda, wote tunajua time is money. Kwa hiyo tunapopunguza muda wa safari, ina maana tuna reserve, tunaweka akiba ya muda mwingi zaidi katika kutoa huduma, katika kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Sasa hivi tunazo taarifa pia kwamba kuna watu wanakwenda kufunga mzigo asubuhi Dar es Salaam na wanarudi Morogoro kuja kufanya biashara. Ina maana anafunga duka lake, anaenda kufunga mzigo, siku ile ile anarudi Morogoro na mzigo wake. Kwa muda mfupi tu anaendelea na shughuli zake. Sasa hapo awali ilikuwa mtu anapotoka kwa mfano Dodoma anakwenda Dar es Salaam kufunga biashara zake labda Kariakoo, lazima alale Dar es Salaam. Na kama atalala Dar es Salaam maana yake ni nini? Ataingia kwenye gharama zingine za kulipia hoteli labda kwa siku moja. Hiyo peke yake ni ongezeko la gharama kwa mfanyabiashara. Wafanyabiashara wanaokoa gharama, kwa hiyo unapookoa muda wao umeokoa gharama zao. Kiuchumi na kijamii pia wapo, kama tunavyojua serikali ilihamisha tangu mwaka 2016 makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Lakini wapo watumishi wa serikali wengi ambao wameacha familia zao Dar es Salaam. Wanapenda na wao kwenda kuona familia zao. Kama mtakumbuka hata Mheshimiwa Rais aliongelea swala hili kwamba watu sasa hivi wanaweza kwenda Dar es Salaam wakaangalia familia zao, Jumapili akarudi Dodoma. Maana yake ni kwamba anaongeza furaha ya familia, anakuwa na muda wa familia, lakini anaweza kufanya kazi bila kuchoka. Kwa hiyo hapo tunaongeza tija ya utendaji, tunaongeza muda wa kufanya biashara, tunaokoa pia gharama za kulazimika kuishi kukaa Dar es Salaam pengine si kwa siku moja. Wa chini kabisa, kiwango cha chini kabisa itakuwa siku moja kukaa Dar es Salaam, kwa sababu atafika pale masaa 9 labda jioni alale mpaka kesho yake. Tumeokoa hiyo hela. Kwa hiyo zote tunachangia uchumi. Lakini kubwa pia zaidi ni lile la fursa. Kama mnavyojua TRC ni shirika la serikali. Kwa hiyo nayo pia linaongeza kwenye hii huduma kipato, inaongeza kwenye kipato cha serikali pia kwa maana ya kodi, watalipa kodi. Lakini pia sisi kama wadhibiti pia tunajihakikishia pia na sisi tunapata kidogo cha kuweza kuboresha katika huduma za udhibiti nchini. Kwa hiyo inamgusa kila mtu kwa kweli, kuanza kwa huduma hii inamgusa kila mtu, kuanzia serikali, kuanzia shirika la reli TRC wenyewe, LATRA, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara, watumishi wa umma, kila mtu. Ni jambo jema.
Ili abiria aweze kukata tiketi yake na kumrahisishia katika safari yake nzima akiwa ndani ya chombo hiki ama usafiri huu wa SGR, anatakiwa afuate hatua gani?
Utaratibu wa ukataji wa tiketi za SGR kwa maana treni ya kisasa hii ni kama ufuatavyo. Abiria anayekusudia kusafiri ataingia katika mfumo wa ukataji tiketi kwa kutumia simu janja ama kompyuta mpakato au kompyuta ya kawaida, ambapo atatumia tovuti ya sgrticket.trc.co.tz. Baada ya kuingia kwenye tovuti hiyo, atakutana na maelekezo yanayomtaka achague aina ya safari anayotaka kusafiri, lakini pia na mwanzo na mwisho wa safari yake, kwa maana anapotoka na anapokwenda. Basi atachagua kama ni safari ya moja kwa moja, kwa maana anakwenda bila kurudi, au safari ya kwenda na kurudi, kwa maana ya round trip. Baada ya kufanya hivyo, ataingia katika eneo ambalo atachagua daraja la behewa ambalo anataka kupanda, kwa sababu kuna madaraja tofauti tofauti. Akishachagua daraja, atachagua namba ya kiti, ataweka wekesho kwa maana ya booking. Baada ya kufanya hivyo, mfumo utachakata taarifa zake na kumpa eneo ambalo atajaza taarifa muhimu kwa maana ya majina, namba ya NIDA, barua pepe na namba ya simu na taarifa nyingine. Baada ya kufanya hivyo na kuwasilisha, mfumo utachakata taarifa zake na kumtolea namba ya malipo kwa maana ya control number. Akishafika hatua hiyo, Abiria atakachotakiwa kufanya ni kulipia wekesho aliyoweka kwa kutumia control number au namba ya malipo aliyopewa, na baada ya kulipia hivyo mfumo utakuwa umeshatengeneza tiketi yake na atapata ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yake, lakini vile vile kwenye barua pepe ambayo ameiweka. Lakini hapa kuna aina mbili. Abiria huyu endapo atakuwa anataka kusafiri na tiketi ya karatasi, atalazimika kwenda kituoni na kwenda kuchapisha tiketi ile kwa mtoa huduma aliyepo katika kituo husika. Lakini endapo anataka kusafiri kwa kutumia tiketi ya kielektroniki, pale pale baada ya kukamilisha kupata tiketi yake na ule ujumbe wa maandishi aliopokea, atachukua namba ya tiketi katika ujumbe ule, atarudi tena katika tovuti ya kukatia tiketi pale alipoanzia, na atabofya kitufe kilichoandika tiketi za SGR. Pale ataingiza zile namba na kuomba mfumo uitafute tiketi yake. Mfumo utaleta tiketi yake katika mfumo wa kielektroniki ambao ataichapisha na kuihifadhi katika simu yake kwa ajili ya safari. Anapofika kituoni hatohitajika tena kukata tiketi ya karatasi. Atachukua tiketi yake ya elektroniki kwenye simu na ataipitisha katika mashine ya kusomea tiketi ambayo itamruhusu sasa kuingia kituoni kwa ajili ya kuanza safari yake kama ambavyo alikusudia.
Mtazamaji, vile vile abiria wanazungumzia urahisi ambao wameupata pale ambapo walipokuwa wanakata tiketi kwa ajili ya kusafiri ndani ya treni hii ya SGR.
Uratibu wa kukata tiketi ni mrahisi kutokana na pia my advance, kutokana na unaweza kuiapply katika simu yako ya mkononi. Sawa, pia hata wameonyesha pia hata kwenye simu ndogo pia unaweza ukalipia. Example, Tigo pia wanatumaga message zao kwamba lipia SGR, unaingiza control number unalipia, then unapata tiketi yako. Na kuja hapa tuna identify katika mashine zao hapa unapata ile script yako. Then pia tukija kuzungumzia pia katika kuboresha tiketi upande wa chini pale katika madirisha hayo kuwa na movement nyingi kwamba unatoka dirisha namba 3 labda nenda namba 2 then nenda sehemu fulani ukachukua tiketi yako. Ingekuwa kidogo advanced kwamba ukienda sehemu moja ukachukua tiketi then ukaondoka, ingekuwa vizuri sana. Pia usimamizi upo vizuri na kila kitu kipo secure of course. Yani hakuna vitu ambavyo unaweza kufanya mtu ukapata kujutia kutumia usafiri huu. Bali ni usafiri bora ambao unamfaa kila mtu.
Unaweza ukakata ticket online ama unaweza ukakata ticket manual, kwa maana kuja physically na kwenda dirishani ukapatiwa ticket. Mimi nime experience hivyo vitu vyote. Kidogo manual inakaa usumbufu fulani kwa sababu kwanza uweze kufika, lakini baada ya kufika kuna changamoto ya foleni na changamoto, kuna some procedures ni nyingi kidogo. Baada ya kupatiwa some, unapewa codes, uende dirisha moja, uende baadaye unarudi dirisha jingine. Sasa kuna some kwa usumbufu fulani hivi. Lakini online ni rahisi kwa sababu unaweza kujaza kila kitu pale na kuweza kupata system na generate control number na kuweza kulipia ndani ya dakika 45 baada ya kupata control number.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa tupo katika stesheni kuu ya SGR hapa jijini Dodoma, na kama unavyoona kwamba watu wana nyuso za furaha kabisa wakifurahia jinsi serikali yao awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilivyofanya uwekezaji mkubwa kabisa ambapo amewezesha uwepo wa treni hii ya reli ya kisasa hapa nchini Tanzania. Mtazamaji, kipindi hiki cha usafiri na maendeleo hakina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba leo kipindi hiki kilikuwepo hapa jijini Dodoma katika stesheni kuu ya SGR ambapo tumeangazia udhibiti wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini katika treni hii ya kisasa maarufu kama SGR. Mtazamaji, ni kusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Kwa niaba ya timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA, mimi ni Binti Jumbe. Hadi wakati mwingine na kutakia wakati murwa. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Pamoja kwa usafiri bora.